Kwenda kasi kwenye mahakama ya juu ya soka kasi baada ya kuona hapa haki imeshindwa kupatikana kwa upande wake. Kaka wa Feisal Salum, unaizungumziaje hii ambayo ndugu yako ameifanya?
Yeah, of course ni kweli kijana ameenda kasi. Anataka kwenda kasi, sio kama ameenda kasi, anataka kwenda kasi kwa sababu kama ukiangalia kwenye waraka wake leo posti leo majira saa 11 kwenda saa 12 akidai kwamba Watanzania wenye amani na kupenda haki wamchangie ili aende akafanye nini, akatekeleze kesi yake huko kasi, ajue hatima yake, kwa sababu kasi huwezi kwenda hivi hivi. Kasi lazima uwe na mpunga mwingi ili upate kusikiliza kesi yako, na lazima utoe hela ili upate, sababu kule ni vitu ambavyo sio vya kuchenga chenga. Kwa hiyo ndo maana mkaona kijana ameposti vile kwa uchungu, akitaka kujua ili ajue hatima yake, na ukiangalia usajili unakuja na yeye anataka kwenda kufanyaje, kwenda kufanyaje, kuendelea na nini na nini karia yake ya mpira.
Ukiangalia kwa hichi ambacho amekifanya Feisal Salum, unahisi kuna jambo gani ambalo linaendelea kati yake na Yanga? Kwa sababu Yanga walitoa taarifa leo mapema ya kwamba wamemwandikia barua ya utovu wa nidhamu Feisal Salum ya utoro kuto kuhudhuria klabuni.
Yaani kweli barua ameituma pale na kusema kwamba anahitajika kwenye kikao chao ili apate kujajiwa ili kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Sasa sijaelewa utovu wa nidhamu huo ni upi, lakini kwa maono yangu, kwa sababu wao wenyewe hata huo rais wao walikaa wakamsifia kwamba ni mchezaji ambaye katika swala la kuto kuweka ule utovu wa nidhamu, kuwa hana utovu wa nidhamu, sidhani kama yule mtu analo, yuko 100%, yuko good, willing, charming, hospitality, umeona. Kwa hiyo yani yeye yuko vizuri sana. Kwa hiyo kwa swala la kuto utovu wa nidhamu limetushangaza hata sisi tulivyoona huo waraka kutumwa. That's why yeye mwenyewe pia alishangazwa na kitu kama hicho, alipata na butwa, ndo maana hata hivyo ile roho yake ilimuuma, akaamua bora kesi yake tu aende kasi, waende akamalizane naye ajue hatima yake, kuliko kukaa hivi kunyanyasika kila siku, huu apelekwa huku arudishwa huku, pasi na kuelewa jinsi kari yake baadaye itakuwaje.
Unahisi kuna dhuluma ambayo imefanyika kwa Feisal na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwenye haki?
Kwenye haki haijatendeka kwa sababu wao wakasema kwamba haki yao wenyewe kwa maono yao kwamba haki yao wao ili waweze kufanyaje kuenda kumalizana na nani, ili Feisal amalizane na ile tatizo kwamba aende kwenye klabu yake ambayo ile mwajiri, kwamba wao TFF wao maongezi yao ni hivyo, yani hawana jambo lolote, kwa sababu inaonekana kwamba wao msaada hakuna kuhusu hili jambo. Kwa hiyo ndio maana akachukua hatua nini ya kwenda huko. Pia tunamuomba Mama Samia Suluhu Hassan kama jambo hili analisikia, bora alitekeleze na kuagizisha vijana wake waweze kulifuatilia ili jambo liishe, kuliko kufika huku ngazi za juu alafu baadaye ikaja ikawa ni matatizo. Na nchi yetu itaonekana pia hakuna haki ambazo zinatendeka. Pia tunaomba mama jambo hilo alisimamie ili kijana wake aweze kupata nini, kupata haki yake na stahiki, kama ni kubaki au kuondoka, ili yeye aweze kufanyaje kuendesha karia yake. Na ukiangalia mama anapenda sana mipira na anasupport sana mipira, tuwashukuru alhamdulillah, na ni mtu wa michezo, na hata ukiangalia akiweka hofa nono na donge nono kuhusu masuala ya mpira yetu, na pia hatopendezwa na hilo swala likiendelea na mijibizano hapa na pale, pia na yeye naona hilo swala apendezi nalo. Na kwa hiyo bora kwa sababu ni kijana pia ambaye katika taifa lake yeye mwenyewe katika timu yake ya taifa ni kijana ambaye anatamani pia aje kupeperusha bendera ya taifa. Kwa hiyo akiwa hivi yuko weakness au hopeless kama namna hii au yuko stressed, inakuwa hawezi kuenda kufanya vizuri. Kama ukiangalia hata kwa mechi alizocheza na Uganda nani hakuwa kwenye ile good performance tulemzoea yule Feisal tulemzoea. Kwa hiyo tunaomba pia hilo swala liweze kutekelezwa ili tujue hatima inakuwaje, kuliko hivi leo kesho kijana kumzungusha huku ili ajue hatima yake yeye anaenda wapi.
Ipo inaelezwa kwamba Feisal ni mkaidi, yani ana tuseme hataki, yani ni mkaidi, yani anakaidi, anaona kabisa ana makosa lakini anakaidi kurejea Yanga. Sheria zinaelezwa kwamba zinambana Feisal.
Kukaidi ni kitu ambacho anaonekana anakaidi kutokana na yeye mwenyewe.
Hawajampa ile kipaumbele katika maslahi yake. Na mtu akiwa anadai haki yake na maslahi anaonekana ni mkaidi, ni mkorofi. Umeona? Lakini mtu ukiwa adai maslahi hapo haonekani mbaya. Kipindi chote miaka yote kakaa, mbona alikuwa kuonekana mbaya? Kaja kuonekana baada ya kudai haki yake na maslahi yake. Kwa hiyo kama alikuwa wao wanakuwa wanahitaji sana kumsaidia na kufanyaje kumuongeza huyo, kufanya hiyo extension ya mkataba, wangemfanyia hapo awali kuliko sasa hivi muda ambao yeye pia ile roho ya kusema kubaki haipo, anawaza kwenda kuangalia changamoto nyingine. Kwa hiyo watakiwa mwachie kijana kaangalia changamoto nyingine, sio lazima tu kijana kwamba afanyaje abaki kwenye timu hiyo. Hakuna mchezaji anayezaliwa na timu, hakuna mchezaji ambaye anayebakia timu milele, labda wachache katika soka letu hili la Afrika wala pia la nje. Kwa hiyo tumwachie kijana kaangalia changamoto nyingine, aidha pia inaweza ikawa pia labda anatakiwa kwenye timu za nje akaangalie pia kipaji chake ili tuweze kukuza vijana wetu nje ya nchi tu, ili kinachotakiwa tu wao wakae naye chini tumalizane ili tujue mwafaka wake unaishiaje.
Unadhani kwa nini hii inatokea, na ikiwa ni kipindi ambacho watu wanaelekea kwenye usajili, unadhani kwa nini Feisal anaforce sana kesi hii?
Alifosi tangu nyuma, so kwamba kipindi hichi elekea usajili. Anaye pia ni mchezaji ambaye anahitaji keri yake baadaye aje approve ili aonekane na apate maslahi. Kwa hiyo wewe ukiwa unamkwamisha kama hivi na ukiangalia kama hivi unavyosema usajili, lazima yeye afosishe kile kitu, kwa sababu yeye alitaka kipindi hicho tangu kipindi cha dirisha la usajili, ile dirisha dogo, na wakafanya hicho mpaka dirisha likafungwa. Kwa hiyo wale wangetaka hivyo wangemsikiliza mapema, na hiyo yeye aliweka ugumu tangu mapema ili wapate ajue haki yake ikoje, mpaka inapofika ile dirisha kubwa ajue hatima yake, ili ajue wapi anaenda. Lakini dirisha linakaribia, mpaka leo hatima ajui, kila siku anazungushwa. Ndio maana anataka kwenda kasi ili kama ile hatima yake akijua, ili ajue anaenda timu gani.
Unadhani kwa hiyo ya kwenda kasi na fedha ambazo ameomba mashabiki na Watanzania wamchangie, unadhani atapata mwafaka?
Mwafaka utapatikana.
Huoni kama anaenda kupata hasara? Kwa sababu unaweza ukatoa fedha nyingi, kwa sababu kasi huwezi kwenda hivi hivi, fedha nyingi unaweza kuzitoa kule. Unaenda kule umeshindwa, huoni inaenda kuja kuwa tatizo kwa ndugu yako?
Kizuri bana, nchi yetu Tanzania ni nzuri sana kwa sababu ni watu wenye uelewa, wenye upendo na amani ipo. Watamsikiliza, watamuelewa, kwa sababu siwezi kaona kwamba Feisal ashindwe kuchangiwa. Kama watu wanaweza kuchangia timu zikafika mpaka milioni 100 au milioni 200 kwa ajili ya nini tubukubuku akatoa kwa ajili ya mambo ya nini, kushindanisha tu wenyewe, washindwe kumsaidia mtu kwamba kwa jambo lake la msingi ambalo la kutetea haki yake wa Tanzania washindwe kumsaidia. Na Watanzania ni watu wenye upendo na huruma, watamsaidia tu ili aweze kufanyaje, kujua haki yake iko wapi, ili aweze kuendesha kesi yake, ili hata kama hiyo masuala ya kushinda na kushindwa hiyo itajulikana hapo baadaye akishaenda kule, kwa sababu mpaka akaenda kule kwamba yeye ana uhakika kwamba kesi yake itafanikiwa.
Miaka yote ambayo amecheza Yanga amekosa pesa ya kumpeleka kasi.
Ukiangalia yule pesa yake kwa sema kama hivyo unavyosema, yule ni mtu ana familia yake, ana majukumu kama hivyo unavyosema, watu wanamtegemea home na ana majukumu mengi, na pesa kila siku inatumika, ikiwa iingii, ikiwa imekaa inatumika, lazima kila siku itumike. Kwa hiyo kile kidogo ambacho atakachokipata akiongezea na kidogo ambacho atakuwa nacho kitaweza kumsaidia ili kuendesha nini kesi yake.
Juzi alionekana kwenye picha ambayo alikuwa na kocha wa Yanga, watu wakasema huenda tayari mambo yameshakuwa sawa baada ya picha ile kusambaa. Leo inaibuka hili, kuna nini? Na walivyoonana na kocha Nabi kulikuwa kuna kitu gani ambacho kilikuwa kinazungumzwa?
Nabi ni mchezaji wake anayempenda, ni favorite players wake, na pia hana kinyongo naye kwa sababu ni upendo ni tofauti na mtu chuki ambayo inayosababishwa, kwa sababu ukiangalia upendo, yeye Feisal hana matatizo na kocha Nabi, hana matatizo na wachezaji wenzake, wala hana matatizo na mashabiki wa Yanga. Yeye kesi yake ipo baina ya uongozi, management ya Yanga. Kwa hiyo yeye kesi yake iko pale, lakini kwa hiyo lile swala tu la yeye kupiga naye picha, hata anaweza akapiga naye picha hata akiwa nyumbani, na Nabi pia yuko anaruhusiwa hata kuja nyumbani kuja kusalimia. Kwa sababu ule ni kocha ambaye aliyegundua kipaji chake na kumfanya mpaka leo Feisal akaitwa Feisal hivi anapovuma. Kwa hiyo hili ni jambo la kawaida tu, ni kumisiana tu na kaonekana kocha wake kumkumbuka na kumsalimia, hakuna kitu chochote kinachoendelea baina yao wawili.
Sio kwamba kulikuwa na mazungumzo labda Nabi kaambiwa akamshawishi.
Vyote vinawezekana, lakini sijajua kwa sababu mazungumzo yalikuwa wawili, siwezi nikamsemea kwamba alikuwa alishaishia, yeye mwenyewe anafahamu, na yeye mwenyewe akija kuhojiwa atalibainisha, lakini kwa mimi, kwa muone wangu, tunaona ni hivyo vitu vilivyotokea.
Okay, neno moja la mwisho ambalo unaweza ukazungumza kuhusiana na sakata hili ambalo linaendelea.
Haki tendeke, kijana aruhusiwe tu kwamba kama yeye kijana kwa sababu anahitaji karia yake yeye aiendeleze, wamsikilize tu, wampe go ahead, waweze kukaa naye kumsikiliza ili wapate kwamba waelewane mwafaka, wajue kila mmoja anashikilia wapi, ili baadaye kijana aje kupeperusha bendera ya Tanzania na aje kupeperusha katika hiyo timu yake ambayo anayoenda baadaye ya kuja kufanyaje kufanikiwa kukubaliana na Yanga.
Bwana, shukrani bro.
Asante sana.